Today, forever.
Bwana asifiwe.
Somebody praise Jesus with me.
Mtu amtukuze Yesu
Can you wave your hand to Jesus?
na mikono yako kwa Yesu.
Can you wave your hand to Jesus?
Inulia Yesu mikono yako.
The Lord is here.
Bwana yuko hapa.
The Lord is here.
Bwana yuko hapa.
A miracle working God is here.
Mtenda miujiza yuko hapa.
Don't pray amiss.
Usiombe kwa kubahatisha.
Pray with inner understanding. Pray by faith, and it shall be done to you.
Omba kwa imani na utatendewa.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
I want to take this opportunity to thank each and every one of us.
Nachukua fursa hii kushukuru kila mmoja
Everyone who came to our service today.
kwa wale wamekuja kwa ibada ya leo.
I bless the Lord for you.
Namtukuza Bwana, mbariki Bwana sababu yako.
And I want to speak the word of God from the book of Luke,
Nasoma neno la Bwana katika kitabu cha Luka
chapter number 11.
mlango wa 11.
I will not begin where Jesus taught his disciples to pray,
Sitaanzia mahali Yesu aliwaambia wanafunzi wake jinsi ya kuomba,
but I will begin from verse number 5.
lakini taanzia mstari wa 5.
But I will touch a little bit in verse 1, 2, and 3.
Nitaguzia tu mstari wa kwanza hadi wa 3.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says very well.
Na Biblia inasema vizuri sana.
It teaches us that it came to pass
Inatuambia kuwa ilikuja wakati ulipita,
as Jesus was praying
wakati Yesu alipokuwa akiomba mahali fulani,
in a certain place, when he ceased to pray,
alipokuwa na tamanio la kuomba,
that one of his disciples said to him,
mmoja wapo wanafunzi wake akamwambia,
Lord, teach us to pray.
Bwana, tufunze jinsi ya kuomba.
John also taught his disciples.
Pia Yohana Mbatizaji alifunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba.
They were asking to be taught how to pray.
Walikuwa wanaomba funzwe jinsi ya kuomba.
So they did not know how to pray,
Kwa hivyo hawakujua jinsi ya kuomba,
but they learned from Jesus.
lakini walijifunza kutoka kwa Kristo.
He was asking to teach them how to pray.
Alikuwa anauliza awafunze jinsi ya kuomba.
Because even the Bible tells us that Jesus himself prayed.
Maana Biblia inatuambia hata Yesu mwenyewe aliomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus prayed.
Yesu pia aliomba.
Even though he was God, but he never ceased to pray.
Ingawaje alikuwa ni Mungu, lakini hakukoma kuomba.
He prayed.
Yeye Yesu mwenyewe aliomba.
The Bible said it came a time as he was praying in a certain place,
Biblia inasema alifika wakati alipokiomba katika mahali fulani, ungejiuliza wewe,
you could ask yourself, why is it that Jesus was God and yet he was praying?
mbona Yesu alikuwa ni Mungu na tunaona pia alikuwa anaomba?
We are told as a leader, you need to lay a good example.
Tunaambiwa kama kiongozi lazima uweke mfano mzuri.
Jesus was laying the example for those who to come after him.
Alikuwa anaweka mfano kwa wale watakaokuja nyuma yake,
And then he said that we should follow the example
na anasema tufuate huo mfano
so that we can fulfill the word of God.
ili tukatimize neno la Mungu,
We can walk in the love of Jesus.
tunatembea katika upendo wa Kristo.
So praying too much, when you pray too much, people might see you as a confused person.
Kwa hivyo kuomba zaidi, unapoomba zaidi, watu wanaweza kuona kama mtu amechanganyikiwa.
But remember, the Bible encourages each and every believer
Kumbuka Biblia inatuhimiza kila aaminiaye kuomba bila kukoma.
to pray without ceasing and pray until something happens.
Omba hadi wakati jambo litendeke.
Some things cannot happen while you are seated.
Mambo mengine hayatendeka wakati umeketi.
Some things cannot happen while you are reluctant,
Mambo mengine hayatendeka wakati umetulia.
because the devil will come and sit on you.
Maanake shetani atakuja na keti juu yako.
When a woman is in labor,
Wakati mwanamke katika ujauzito,
the child only comes out by the help of the mother.
mtoto anatoka nje kwa usaidizi wa mama.
People must understand why we are praying.
Watu lazima waone kwa nini tunaomba.
We go there to push because Satan is stubborn.
Tunaenda pale kusukuma. Maanake shetani ni msumbufu.
The devil is not weak as you think.
Shetani si mdhaifu bila unafikiria.
He's not willing to let you go.
Anatamani kukuacha uende.
He's willing to stop you.
Anataka kukusimamisha au kukuzuia.
He's willing to frustrate you.
Ako pale kukuharibia.
He's willing to bring you down.
Anatamani kukuweka chini,
He's willing to bring destruction to you.
kuleta maharibifu kwa mtu.
But Jesus has come.
Lakini Yesu amekuja.
When the Bible says cast the devil, it means we are using a spiritual authority.
Biblia inaposema mkemee shetani, tunatumia mamlaka ya kiroho.
Because the devil is a spirit, and he is supposed to be cast with the spiritual people, not a physical man.
Shetani ni roho, lazima akemee na silaha ya kiroho, si mawazo ya mwanadamu.
Because when you are in a flesh, you cannot overcome the devil.
Unapokuwa katika kimwili, huwezi mshinda shetani.
You cannot overpower the devil.
Huwezi mshinda shetani.
The devil will overpower you.
Shetani atakushinda wewe.
Because he needs someone in the spirit.
Maana anahitaji mtu katika kiroho.
Because the devil knows the secrets of winning the battle.
Shetani anajua siri ya kushinda vita.
He is to influence your minds so that you can bring back the battle in the flesh.
Lazima achanganye akili yako ili ndiposa ukaletea vita kimwili tena.
But he is spiritual.
Yeye mwenyewe ni roho.
And the Bible says the worshippers must be spiritual.
Na Biblia inasema wanaoabudu lazima wawe kiroho.
Also, Satan is spiritual.
Pia shetani ni roho.
We don't see Satan, but we can hear his words.
Hatumuoni shetani, tunasikia maneno yake, tunaweza hisi uwepo wa shetani anapokuja katika karibia mtu.
We can feel the presence of Satan when he appears to someone. The Bible says, when you realize that at that point you are, the presence of the devil is there, the Bible has given you power.
Biblia inasema unapogundua hiyo kitango ambapo ulikuwa ndani, uwepo wa shetani uko mahali pale, Biblia imekupatia nguvu na mamlaka.
Cast the devil, and he shall flee.
Wewe mkemee shetani naye atakimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Why are we praying?
Je, mbona tunaomba?
We are training you to become a faithful soldier,
Tunawafanyisha mazoezi kuwa washujaa waaminifu,
a strong soldier to Christ,
wanajeshi wa dhabiti wa Kristo,
a strong soldier in the kingdom of God.
wanajeshi za dhabiti ndani yake wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because Christianity is a battlefield.
Maanake Ukristo ni vita.
In case you didn't know this, we are fighting the battle because the devil is not willing to let you go to heaven.
Kama hukujua haya, tunapigana vita. Maanake shetani hataki wewe uende mbinguni.
He came to steal, to kill, and to destroy you.
Alikuja kuiba, kuua na kuangamiza.
But we realize that through prayers.
Tunagundua hayo kupitia maombi, mikakati za shetani.
The tactics of the devil. And the Bible tells us in the book of Ephesians chapter 6 that be strong in the Lord and in his mighty power, and put on the full armor of God.
Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6, kuweni hodari katika Bwana na kwa nguvu zake zote, vaeni silaha zote za Mungu
You may be able to take the ground when the enemy attacks.
ili mkaweze kusimama thabiti wakati adui anavamia.
Be strong in the Lord and in his mighty power.
Kuweni hodari katika Bwana na kwa nguvu zake zote.
How do you get the power of God?
Je, unapataje nguvu za Mungu?
How do you gain the power of God?
Unapataje hizo nguvu za Mungu?
The power of God is found through prayers.
Nguvu za Mungu katika maombi.
In prayers, that is where we meet God.
Katika maombi tunakutana na Mungu.
And he say, ask anything in my name, and it shall be given to you.
Anasema omba chochote kwa jina langu nawe utapata chochote.
Anything. No specification.
Haijasema tini hii ni hii ama gani, chochote kwa jina lake.
Anything in his name. So if you don't know how to pray,
Kama hujui jinsi ya kuomba,
the disciple told Jesus.
wanafunzi wakamwambia Yesu.
It means they are walking with Jesus, but they did not know how to pray.
Inamaanisha walitembea na Yesu hawakujua kuomba.
Now they were asking Jesus, can you please, please teach us how to pray?
Na sasa wanamuuliza Yesu, tafadhali tufunze jinsi ya kuomba.
And that is what I'm doing in this church.
Ndio kwa maana mtumishi anafanya hivi leo.
We are training people to pray,
Tunafundisha jinsi ya kuomba, ile kuwa hodari katika roho.
to be strong in the spirit. The power of God comes to us through prayers.
Nguvu za Mungu zinatukujia kupitia maombi.
And we are encouraged to be strong in the Lord and in his mighty power.
Tumehimiziwa tuwe hodari katika Bwana nguvu zake zote.
This is where we meet the power of God.
Hapa ndio kuna kukutana na nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God for your prayers.
Ninashukuru Mungu kwa maombi yenu.
First, watch, let me read the word of God and then we can continue.
Na kwanza nitasoma neno la Mungu ndiye tutaendelea.
We want to jump up to verse 5. But I'm just feeling it's like God wants me to read from verse 1 downwards.
Ninahisi Bwana anataka tuanze mstari wa kwanza tukiteremka.
He asked Jesus to teach them how to pray the way John taught his disciple to pray.
Waliomba Yesu afunze jinsi ya kuomba, jinsi Yohana Mbatizaji alifunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba.
And so he said
Na sasa anasema,
to them, when you pray, say.
akawaambia hivi, mnapoomba semeni hivi.
You see, the word has fulfilled itself.
Neno limetimizika lenyewe,
That ask anything in my name,
uliza chochote kwa jina langu nawe utapewa.
and it shall be given to you. They were asking, teach us.
Walikuwa wanauliza tufunze,
And Jesus was ready to teach them.
na Yesu alikuwa tayari kuwafunza, nao wakafunzwa na Kristo.
And they were taught by Jesus. Oh my God, people are tired.
Watu wamechoka.
I only pity the pregnant woman.
Ninamhurumia tu mwanamke ambaye ni mjamzito pekee.
But let me tell you,
Wacheni niwaambie,
the kingdom of God suffereth violence,
ufalme wa Mungu ndio kung'ang'aniwa
and it shall be taken by force.
na utanyakuliwa tu na wenye nguvu.
We are practicing what we'll be doing in heaven.
Tunafanya mazoezi ya kitu wakati kufanya kule mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Through standing,
Kupitia kusimama,
the power of God manifests in you.
nguvu za Mungu zinadhihirisha ndani yako, na Bwana anakutia nguvu.
And the Lord strengthens you. So if you are not pregnant,
Kama wewe si mjamzito,
even if you are sick,
hata labda ukiwa wewe ni mgonjwa, wewe hauhisi sawa,
you are not feeling well, just let us respect the word of God
tuheshimu neno la Mungu na tafadhali tusimame kwa miguu zetu.
and be on your feet. After there, I will allow you to sit down,
Baada ya hapo nitawaruhusuni mketi chini
and God will bless you.
na Bwana atawabariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us be upstanding, please.
Tusimame tafadhali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me tell you why I'm insisting for us to stand.
Wacha niwaambie kwa nini nasisitiza watu wasimame.
We just came from Prayer Mountain.
Wametoka tu pale mlimani kwa maombi.
Kama ni watu wa kuchoka ni sisi.
The only people who are tired are those ones who went to the mountain.
Because we were on the race.
Manake walikuwa katika mbio,
But the Lord empowered us.
lakini Bwana akawatia nguvu, ambapo ni mbio ya siku 3.
A race of 3 days. Day, we just have find a small time to sleep.
Pata wakati tu mdogo mchache wa kulala.
Then we stand.
Sasa tena wanasimama,
We continue with our battle.
waendelee na vita vyao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it was not in vain.
Haikukuwa katika mzaha.
You see, already we have a testimony.
Unaona tayari tuna ushuhuda.
Hallelujah.
Hallelujah.
The woman that was pregnant,
Yule mke ambapo alikuwa ni mjamzito amekuwa kwa uchungu wa siku 3.
she has been in pain for 3 days. When she goes to the hospital, the doctor chases her away.
Alipokwenda hospitalini alikuwa anafukuzwa hospitalini.
Because the intentions of the devil were not good upon her life.
Lengo la shetani alikuwa nzuri kwa maisha ya huyo dada.
But in this prayer, God has opened her womb.
Katika haya maombi Mungu amefungua tumbo ama uzao wake, na Mungu amefungua njia zake.
And God has opened her way. She is now breastfeeding.
Sasa yeye ananyonyesha mtoto hii asubuhi hii.
This morning. Can you give a hand to Jesus?
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you are sick, be strong in the Lord
Kama wewe ni mgonjwa, kwa hodari katika Bwana,
and in his mighty power.
katika nguvu zake zote.
Because there is power of God here.
Kuna nguvu za Mungu mahali hapa.
I promise you, at the end of this service,
Ninawaahidi mwisho wa ibada hii,
let the sick say that I'm healed.
wacha wagonjwa waseme nimepona.
And let the weak say that I'm strong.
Wacha wadhaifu waseme nina nguvu.
It is the word of God,
Wacha niwaambie ni neno la Mungu, si neno la mtumishi.
not my word. So you are healed by faith.
Umepona kwa imani.
And you are healed by faith.
Umepona kwa imani.
Can somebody look for me, Nyaunya?
Mtu anitafutie kiboko.
I said you are healed by faith.
Umepona kwa imani.
You should take that word.
Chukulia ile neno, usichukulie na wepesi, lina nguvu.
Don't take it lightly. It has power. So Jesus told them, say this.
Yesu akawaambia akasema hivi.
Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today by day our daily bread, and forgive us our sins, for we also forgive everyone who is indebted to us. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. Hallelujah.
Hallelujah.
You can read.
Yesu akawafundisha akasema hivi, semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie kila siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa na sisi wasamehe wote wanaotukosea, wala usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu.
Father, we thank you for the word. We bless you.
Yes, Lord.
Let your Holy Spirit take over and teach us your ways. Holy Spirit, take over and strengthen our faith. We thank you as we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. You can now see it.
Sasa mnaweza keti.
You see, First is our Father who art in heaven.
La kwanza ni Baba yetu uliye mbinguni,
Your name should be praised.
jina lako litukuzwe.
And then after being praised your name,
Baada ya kulitukuza jina la Mungu,
the will of God must be done.
mapenzi ya Mungu yatendeke
The way it is happening in heaven,
vile yanatendeka kule mbinguni,
it should happen here on earth.
yatendeke hapa pia duniani.
So we should praise the name of the Lord first.
Tulitukuzeni jina la Mungu kwanza,
And then we tell him, let your will be done.
na kisha tunamwambia Mungu, acha mapenzi yako yatendeke.
And when the will of God has been done in your life,
Wakati mapenzi ya Bwana yametendeka katika maisha yako,
it means the favor of God is on you.
inaonyesha kibali cha Mungu kiko juu yako
And the grace of God is upon you.
na neema ya Bwana iko juu yako.
So when the enemy begin to fight against you,
Wakati mwovu anataka kupigana na wewe, hawatafaulu,
they will not succeed because you are favored.
manake wewe una kibali,
Because you are highly favored.
manake wewe una kibali cha juu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. So the will of God must be done.
Mapenzi ya Mungu lazima yatendeke.
First, we should pray for the will of God
Ya kwanza ni kuomba mapenzi ya Bwana yatendeke, iwe katika maisha yetu.
to be in our life. Hallelujah.
Hallelujah.
And then he say,
Na pia anasema
the way it happened in heaven
jinsi yanavyotendeka kule mbinguni
is supposed to be same here on earth.
yatendeke papa hapa duniani.
And then he says, give us our daily bread.
Na pia anasema tupatie mkate wetu wa kila siku.
In prayer, it is a place where you ask God to deliver what you need.
Katika maombi unaomba Mungu akupe kile unahitaji.
We also need to ask for bread.
Tunahitaji kuombea tupate pia mkate.
Some people are not able to put food on their tables.
Kuna watu hawana uwezo kuweka chakula katika meza.
Some people are not able to take care of their families.
Kuna watu hawana uwezo kulinda jamii zao.
The way you live is not the same people other people live.
Vile unaishi si sawa na vile watu wengine wanaishi.
Some people go through a lot.
Watu wengine wanapitia mazito zaidi.
But you see, when we take this prayer seriously,
Lakini unaona unapochukulia maombi kwa ya maana,
because it is Jesus who was teaching them
kumbuka ni Yesu anawafundisha wanafunzi
in a simple way how to ask whatever they need.
kwa njia nyepesi rahisi, jinsi ya kuomba vile wanataka.
That give us today our daily bread.
Tupatie mkate wetu wa kila siku.
So for you to find a bread daily,
Ndiposa upate mkate wa kila siku.
it is not that you know how to search the bread.
Si ati inamaanisha unajua kutafuta huo mkate.
But you need the grace of God.
Unahitaji neema ya Mungu.
Give us today our daily bread.
Tupatie mkate wetu wa kila siku.
The food you're supposed to ask from God.
Kichakula unahitaji kuomba kutoka kwa Bwana, ambapo ni chakula cha kila siku, na ukatusamehe dhambi zetu.
Daily food. And forgive our sins. There is someone who said, there is no need of repentance.
Kuna mtu alisema hakuna haja ya toba,
Once saved, always saved.
uliokoka hivyo hivyo na ni sawa umeokoka.
That is very wrong.
Wacha nikwambie ni njia ya upotofu.
This is the voice of Jesus, our Lord Savior.
Hii ni sauti ya Yesu ambapo ni mkombozi wetu.
Every time you go to pray,
Wakati wote unaenda kuomba,
Jesus is reminding us about our sins.
Yesu anatukumbusha dhambi zetu.
Because he said everybody under the sun is a sinner.
Anasema yeyote aliye chini ya jua ni mtenda dhambi.
We are all sinners and we have fallen short of the glory of God
Sisi wote ni watenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi zetu.
because of our sins. So if you go somewhere and people tells you
Unapoenda mahali na watu wakwambie hakuna haja ya toba,
that no need for repentance, that Jesus died for all of us.
kwa Yesu alikufia kila mmoja wetu, alikufia dhambi zetu.
He died for our sins. Yes, he died for our sins.
Vile alikufia tu dhambi zetu mara moja,
But there is something remains in us.
kuna kitu kinasalia ndani yetu
A nature of sin.
ambapo ni asili ya dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The nature of sin is the sin that we are born with.
Asili ya dhambi hiyo ni kitu ambacho ulizaliwa nacho.
And that nature of sin, it is the one that made Jesus to be crucified.
Hiyo asili ya dhambi ilimfanya Yesu akasulubishwa.
Jesus was killed because of the sin.
Yesu aliuawa kwa sababu tu ya dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when someone says there is nothing to repent,
Mtu anaposema hakuna kitu cha kutubu,
when you look at a woman
unapomtazama mwanamke na ukamtamani huyo mwanamke, hiyo pia ni tayari ni dhambi.
and admire that woman, it's already a sin. How many of us here don't sin?
Watu wangapi hapa si watenda dhambi?
You see this phone?
Unaona hii simu
It can easily drive you into sin.
inaweza kufanya uanguke katika dhambi kwa wepesi.
Hello? You know, People normally think that immorality is the only sin that is being spoken.
Watu wengi hudhania kuwa usherati ndio dhambi inazungumziwa zaidi.
Let me tell you, if you become disobedient even to your parents,
Wacha nikwambie, wewe usipotii wazazi wako, wewe ni mtenda dhambi.
you are a sinner. You are sinning before God.
Unatenda dhambi mbele za Mungu.
Because we are told that our parents are our second God.
Wajua, manake andiko linasema wazazi wetu ni Mungu wa pili.
Honor your father and mother.
Heshimu baba yako na mama yako.
It is the command.
Hiyo ni amri kuu.
So when your parents begin to cry about you,
Wazazi wako wanapoanza kulalamika juu yako,
maybe because you are mistreating them,
labda sababu unawatendea mabaya, wewe ni mtenda dhambi.
you are a sinner. Hallelujah.
Hallelujah.
Hear this, you are a sinner.
Sikia hii, wewe ni mtenda dhambi.
Here I will tell you the truth.
Hapa nitawaambieni ukweli.
I will tell you the truth.
Nitawaambieni tu ukweli.
Because the Lord sent us to speak the truth.
Maanake Bwana alitutuma tuzungumze ukweli,
The true word of God.
ambapo ni ukweli wa neno la Mungu.
So he said, forgive our sins, forgive us our sins,
Tusamehe dhambi zetu
as we forgive everyone who is indebted to us.
Pia tunavyowasamehe wale wanaotukosea.
Forgive us our sins as we forgive those sins against us.
Tusamehe dhambi zetu tu vile tunavyowasamehe wanaotukosea sisi.
It means we also sin to other people.
Ina maana tunawatendea watu wengine dhambi.
You need God to forgive you and you don't have a forgiving heart.
Unaomba Mungu akusamehe na una moyo wa kusamehe.
It is in vain.
Wacha nikwambie ni bure.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord Jesus, He came to forgive us.
Ni Bwana Yesu alikuja kutusamehe.
We are asking for forgiveness from our God, and yet we don't have a forgiving spirit.
Tunaomba msamaha kwa Bwana wetu, na sisi hatuna roho ya kusamehe.
So we should learn that through prayers.
Lazima tujifunze hayo kupitia maombi.
He says that do not lead us into temptation,
Anasema usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na yule mwovu.
but deliver us from evil. So when you sit back and watch people while they are praying,
Unapoketi nyuma na kuona watu wakiomba,
how do you know that you are a holy person?
unajuaje kuwa wewe ni mwenye haki?
The reason to why we are praying,
Sababu ya nini sisi tunaomba?
Jesus told Peter
Yesu akamwambia Petero,
that I've seen the devil.
nimeona shetani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Ana mipango ya kuwapepeta kama ngano, lakini nimewaombeeni.
But I prayed for you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alikuwa na mipango ya kuwapepeta,
The devil had the plan to shift the disciples or Peter.
lakini Yesu anamwambia nimewaombeeni.
But Jesus said to the disciple, I prayed for you.
Even Jesus, he was God, but he was praying for his disciples.
Yesu alikuwa ni Mungu lakini alikuwa anaombea wanafunzi wake.
So it means if you don't pray,
Inamaanisha kuwa usipoomba
you open the door for the devil for easily to attack you.
unafungua mlango mwepesi wa shetani kuingia.
Look at this. When you don't pray at night,
Tazama, usipoomba usiku, unapoenda kulala, wewe unapokea kuvamiwa.
when you go to sleep, you receive attacks. It is because you did not build the wall at that moment.
Ni sababu wewe hukujizingira na ukuta wa maombi.
Many people are carried by their phones.
Watu wengi wamenyakuliwa na simu zao.
You can spend time on your phone,
Unaweza kuwa wakati mwingi na simu, masaa 3 katika simu, lakini wewe huwezi omba.
3 hours on the phone, but you cannot pray. Whatever you meet here on the phone,
Chochote unakutana nacho katika simu hii,
you find women naked here.
unaona wanawake wakiwa uchi, wanaume pia wakiwa kwa uchi.
Men are naked in the phone. All these things are attractive.
Mambo yote haya yanavutia macho,
They attract you when you look at them.
yanakuvutia unapoyatazama.
There are some videos on the phone
Kuna mafilamu fulani katika simu hizi
that are under influence of the power of the devil.
iko chini ya nguvu za ufalme wa giza.
Hallelujah.
Hallelujah.
They are not normal videos.
Si filamu za kawaida.
And we are told as a child of God, we need to be sober in the spirit.
Tumeambia kama tu wa Mungu tuwe makinifu katika roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
It will only happen through prayers.
Itafanyika tu kupitia maombi.
Finally, be strong in the Lord
Mwishowe kuweni hodari katika Bwana na kwa nguvu zake zote.
and in his mighty power. When the word strong appears,
Wakati neno kuwa hodari, kuwa tayari katika upinzani.
be ready for opposition, because the opposition is also strong.
Upinzani pia ina nguvu.
The opposition will not let you have whatever you are asking for.
Upinzani haitakuruhusu upokee kile unataka.
And the Lord is reminding us, they have put power over you to cast the devil, because the devil is strong.
Na Bwana anatukumbusha Nimeweka nguvu juu yako. Mkemee shetani. Maana shetani pia ana nguvu.
It only needs a strong man
Inahitaji tu mtu mwenye nguvu
to come and cast the strong man.
aje amkemee mtu mwenye nguvu.
You cannot cast a strong man if you are weak.
Huwezi mkemea mtu mwenye nguvu wewe ukiwa mdhaifu.
So the devil is also strong.
Shetani pia ana nguvu.
The Lord is encouraging you.
Bwana anakuhimiza wewe, amekupatia nguvu zake.
He has given you his power. Fear not.
Wewe usiogope.
When the word fear not appears, automatically there is another force.
Neno usiogope linapokuja, papo hapo inamaanisha kuna nguvu zingine.
In the book of Psalm chapter 23,
Zaburi 23,
the Bible says the Lord is my shepherd.
inasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
The Lord shepherd us with his rod.
Bwana atuongoza na fimbo yake.
Even though I go through under the valley of death,
Ingawa napita katika uvuli wa mauti, sitaogopa.
I shall not be afraid. The shadow of death is a force from the devil.
Uvuli wa mauti unatoka katika shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
The valley of death is a valley from the devil.
Uvuli wa mauti ni uvuli wa shetani,
But that is the road you're supposed to pass.
lakini hiyo ndio njia unapaswa kupitia, maanake hakuna njia ya mikato.
Because there is no shortcut. And the Lord wants you to prove to the world for his power to manifest in you.
Na Bwana anataka udhibitishie ulimwengu nguvu zake zitende kazi ndani yako.
Even I go through under the valley of death,
Ingawa napita katika njia ya uvuli,
because the power in me,
maanake nguvu za Mungu ndani yangu,
the one in me is greater than the one in the world.
yule aliye ndani yangu ni mkuu kushinda aliye duniani.
I shall not be afraid.
Mimi sitaogopa,
I shall not be scared of them.
sitaogopa wanadamu, maanake Bwana ananiongoza,
Because the Lord shepherds me and he wants me to go to another side.
anataka niende mahali pengine.
And the only place to go through is the valley of death.
Mahali pekee pa kupitia ni uvuli wa mauti.
In the valley of death, when you have God, you remain to be alive.
Katika uvuli wa mauti, wewe unapokuwa na Mungu, wewe unakuwa hai bado.
Because Jesus is a life giver.
Yesu ndiye anapeana maisha.
God is a life giver.
Yesu Bwana anapeana uhai.
When the Lord finds Ezekiel in the valley of dead dry bones, in the valley of dry bones, in the valley of dry bones, the Lord met Ezekiel, and then he showed Ezekiel in the valley, people don't pass there if they don't have God.
Wakati Bwana anamwangalia Ezekieli katika uvuli wa mauti wa mifupa mikavu, uvuli wa mauti mifupa mikavu, uvuli wa mauti mifupa mikavu, Bwana akakutana na Ezekieli, akamwonyesha Ezekieli katika uvuli watu hawapiti mahali kama hawana Mungu.
In the valley of death, you cannot overcome if you don't have the power.
Katika uvuli wa mauti huwezi shinda kama una nguvu.
In the valley of the dead, you cannot overpower them if you don't have another power.
Katika uvuli wa mauti huwezi shinda kama una nguvu zingine.
Power of the Lord versus the power of Satan.
Nguvu za Bwana
The power of Jesus versus the power of Satan.
inashinda nguvu za Shetani. Nguvu za Yesu zinashinda nguvu za Shetani.
In the valley of death, you need Jesus.
Uvuli wa mauti unahitaji Yesu.
In the valley of death, don't go alone.
Uvuli wa mauti huendi peke yako.
That is why it's important for us to welcome Jesus in our lives, so that when we go in the valley of death, we shall not be killed by the devil.
Ndio maana ni vyema kwetu kukaribisha Yesu kwa maisha yetu. Tunapokuwa katika uvuli wa mauti, wewe hutauawa na shetani, hatutauawa na shetani.
We shall not be killed by the devil, but we shall prophesy the life upon ourselves in Jesus' name.
Tutatabiri maisha juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When I go through the valley of death,
Pita katika uvuli wa mauti,
and Ezekiel was shown the valley of dry, dry bones, the soldiers of Israel who died during the battlefield, in a battlefield, they were killed there.
Ezekieli akaonyeshwa ambapo ni uvuli wa mifupa mikavu. Waisraeli, jeshi la Israeli lilikufa katika uwanja wa vita, waliuawa pale.
It was a valley, not a good place where dead bodies are kept, where the evil spirits are.
Ilikuwa ni uvuli, ilikuwa ni bonde si nzuri, mahali miili iliyokufa imeonekana na roho mbaya ziko pale.
But the Lord took Ezekiel for confirmation of his power upon us.
Bwana akamchukua Ezekieli kuthibitisha nguvu zake.
He told Ezekiel, look here, there's a dry bone in the valley of dry bones where dead people are.
Akamwambia Ezekieli, tazama kuna mifupa mikavu katika bonde la umauti, watu waliokufa kwa pale.
He showed Ezekiel.
Akamwonyesha Ezekieli, akamwambia Ezekieli, wacha hii inaweza kuwa hai, ndio inaweza kuwa hai kwa usaidizi wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa nguvu za Bwana.
He told Ezekiel, can this be alive? Yes, it can be alive by the help of God, by the Spirit of God, by the power of God. The dry bones, everything that died in you, are being given life because of the power, because of the Spirit.
Mifupa mikavu, kila kilichokufa ndani yako inapewa uhai tena, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya Roho.
Be strong in the Lord.
Kuwa hodari katika Bwana, usiogope.
Fear not. Be strong in the Lord and in his mighty power.
Kuwa hodari katika Bwana na kwa nguvu zake zote.
Even if the strong force appears before you,
Hata kama nguvu ngumu nzito zinakufuata wewe, usiogope.
fear not. We have the power over Satan.
Wewe una nguvu juu ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody praise the Lord with me.
Mtu mtukuze Bwana na mimi.
Oh God. The power that we carry,
Nguvu ambazo tunabeba,
Do you think it's a joke?
Unadhania kuwa ni mzaha?
We are very special people in the eyes of God.
Sisi ni watu wa dhamana mbele za Mungu.
Humans are very special people in the eyes of God.
Wanadamu ni kitu watu wa dhamana mbele za Mungu.
God respects us even than the angels.
Mungu anatuheshimisha sisi kushinda malaika.
Do you know why God respects us?
Je, unajua kwa nini Mungu anatuheshimisha?
We are human.
Sisi ni wanadamu.
We are mortal.
Sisi ni watu wa kawaida.
But God has commanded angel to guide you.
Mungu ameamrisha malaika wakulinde.
Hallelujah.
Hallelujah.
To put guard over you.
Malaika wakuzingira wewe.
Because you are special.
Malaika wewe ni mtu wa thamani.
When he failed in a mission, the Bible says that we shall judge angels.
Anapotuma katika utume, Biblia inasema tutahukumu malaika na tutahukumu pia ulimwengu.
And we shall judge the world. Those who belong to God, those who belong to Jesus, they have power to judge angels.
Wale walio ndani ya Kristo, wale wa Yesu wana nguvu ya kuhukumu malaika.
Even the angels are under us.
Hata malaika wako chini yetu.
Because God has shared his power with us.
Maana Mungu ana nguvu na sisi.
And he says, curse the devil.
Na pia anasema mkemee shetani.
Is it Elisha?
Je, ni Elisha?
I think it's Elisha. When they were surrounded in their tent,
Elisha walipozunguka katika hema lao,
the evil people, the evil army surrounded them,
jeshi la Ashuru likawazunguka,
and they wanted to destroy them.
wakataka kumwangamiza Elisha na Gehazi.
And it happened, the servant of Elisha,
Inasema kuwa mtumishi wa Elisha
when he went out of the tent, he had no spiritual eyes.
alipoenda pale nje ya hema, Gehazi hakukuwa na macho ya kiroho.
He was just sharing the grace through the man of God.
Alikuwa anamiliki tu neema kupitia Elisha.
But he had no spiritual sight.
Hakukuwa na macho ya kiroho.
One who had spiritual sight is Elijah. Elisha.
Elisha ndiye alikuwa na macho ya kiroho.
And when the servant went out,
Mtumishi wa Mungu alipoenda nje,
he saw the great army.
akaona jeshi kubwa ambapo limewazunguka tayari kuangamiza.
They were surrounded, ready to destroy them. And he ran back in the house.
Na akarejea ndani ya nyumba, akarejea katika hema, akamwambia Elisha, hapa sisi tumemalizwa,
He ran back in the tent. He told his master, oh, we are finished. Because outside there is a great army.
maana nje kuna jeshi kubwa.
And he understood,
Na sasa Elisha akaelewa,
the one in me is greater than the one in them.
aliye ndani yangu ni mkuu kushinda aliye nao.
And then he told his servant,
Akamwambia Mungu,
you don't know the Lord that we have.
wewe hujui Mungu ambaye tunamtumikia.
And then he prayed.
Na
Listen. He prayed.
Elisha akaomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
He prayed, yeah?
Elisha aliomba.
He prayed, yeah?
Yes, he prayed.
Yes, he prayed.
Elisha akaomba.
So how do we receive the power?
Tunapokeaje nguvu?
We receive the power through prayers.
Tunapokea nguvu kupitia maombi.
We receive the revelation through prayers.
Tunapokea ufunuo kupitia maombi.
We receive our victory through prayers.
Tunapata ushindi kupitia maombi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus told them, when you want to pray, pray like this.
Yesu akawaambia ukitaka kuomba, omba namna hii.
Our Father in heaven, hallowed be your name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke.
Your kingdom come. Your will be done. Oh my God, always ask for the will of God.
Wakati wote omba kwa mapenzi ya Bwana.
We can attract the kingdom of God to come here on earth.
Tunaweza vutia ufalme wa Mungu uje hapa duniani.
Because God says that I'm holy,
Maana Mungu anasema mimi ni mtakatifu.
and be holy as I am.
Kuweni mtakatifu jinsi nilivyo mtakatifu.
Holiness is of God.
Utakatifu ni wa Mungu.
And he wants those who follow him to be holy.
Hata wanaomfuata wao watakatifu.
You can only share the power of God if you are holy.
Unaweza miliki katika Bwana ukiwa mtakatifu.
You can only walk into anointing if you are holy.
Unaweza tembea katika mafuta ya Mungu ukiwa mtakatifu.
You can not only destroy the witches in your village if you are holy.
Unaweza angamiza tu wachawi ukiwa mtakatifu.
Do you think it's a joke
Je, unadhania ni mzaha?
when someone takes you to graves and tells you, I want you to open the grave through prayer?
Mtu akikupeleka katika kaburi ama makaburi, akwambia nataka ufungue makaburi hii kupitia maombi.
The prayer has power.
Maombi ina nguvu.
When Elisha prayed for Gehazi,
Elisha akamwombea Gehazi,
Gehazi, the spiritual eyes opened,
macho ya Gehazi ya kiroho yakafunguka
and he shared the power of God.
na akakushiriki katika ile nguvu za Mungu.
And he saw the great army in the spirit
Akaona jeshi kubwa la kiroho
than even those in the physical.
kushinda jeshi la kimwili.
He was not afraid.
Yeye Gehazi hakuogopa tena.
The power of God goes with us.
Nguvu za Mungu zinaenda pamoja nasi.
Now let me ask you, he says that deliver us from the evil one.
Tuokoe na yule mwovu shetani.
You can only be delivered if you ask God to deliver you.
Unaweza okolewa tu ukimwomba Bwana kuokoe.
Some people just sit in their house and say, God knows me.
Watu wengi wanaketi manyumba zao wanasema Bwana ananijua.
Even if I don't pray, he knows me.
Hata nisipoomba Mungu ananijua.
If I don't read the word, he knows me.
Nisiposoma neno Bwana ananijua.
He sent the angel to watch over me.
Anatuma malaika wanizingire wanilinde.
Let me watch Ojo
Wacha mimi nitazame filamu zangu na pia hiyo ya Mama Ojo pia.
and Mama Ojo. That is what you put in front.
Hiyo ndio umeweka mbele yako.
And Afro Cinema continue shortly.
Na pia hivyo vipindi vingine vingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can watch Afro Cinema continue shortly for a very long time.
Unaweza tazama filamu kwa muda mrefu.
You can spend time in Afro Cinema,
Unaweza ona kwa muda mrefu hizo filamu.
but you don't spend time in the Word of God.
Hauchukui wakati mwingi katika neno la Mungu.
You can spend time watching Mama Ojo,
Unaweza ona wakati mwingi Mama Ojo, lakini hausomi neno.
but not reading the Word. Can't you see the devil is trying to influence your mind?
Wewe huoni shetani anakoroga akili zako?
The devil is attracting you
Shetani anakuvutia wewe, si ati wewe usiombe.
not to pray. Can you wake that young man?
Amsha kijana amelala.
We not come to church to sleep. Young man, wake up, stay awake, be still, please.
Amka kama makinifu.
I don't like people sleeping in my class.
Sipendi watu kulala darasani.
So I want people to sit upright.
Nataka watu wakae thabiti.
Sit upright, please.
Tafadhali keti sambamba.
Or I will give you a holy slap.
Ama nitakupatia kofi takatifu.
When I give you a holy slap, you will not sleep again.
Nikakupatia kofi takatifu hutalala tena.
I pity you because even at night,
Nakupiga sababu najua hata usiku
you will call me to pray for me. Pastor, I don't have sleep.
utaniambia niombe, mchungaji, sina hata usingizi.
Because holiness has taken your sleep.
Sababu utakatifu imechukua usingizi wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go in the verse. No, let me see. Let me first speak about this deliver us from evil.
Wacha nisome hii tuokoe na yule muovu.
You see, through prayers, we are asking God to deliver us from the evil one.
Kupitia maombi naambia Mungu tuepushe na yule muovu.
And we are told, curse the devil.
Tumeambia mkemee shetani.
You know, God is walking with you.
Mungu anatembea na wewe.
When the temptation comes to you,
Majaribu yanapokuja upande wako, Mungu atakutoamulia uamuzi.
God will not decide for you. You are the one to decide.
Wewe ndio unaamua.
Either you reject them or you accept them.
Ukatae majaribu ama ukubaliane na majaribu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is my body.
Huu ni mwili wangu.
When someone comes to me and tells me he loves me,
Mtu anapokuja niambie kwa ananipenda, ni jukumu langu kuongoza huu mwili ama hema hili.
it is my duty to guide this temple. God is watching you.
Mungu anakutazama.
My son.
Mwanangu.
Here the Bible says, and lead us not into temptation,
Hapa Biblia inasema, usitutie majaribuni,
but deliver us from the evil one.
tuokoe na yule mwovu.
Don't lead us into temptation.
Usitutie, tuongoze katika majaribu,
God does not lead you into temptation.
Mungu akuongozi katika majaribu.
But the temptation look for you.
Majaribu yanakutafuta wewe mwenyewe.
But now the Christian, they are the one looking for temptation.
Wakina siku hizi ndio wanatafuta majaribu wenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
How can you watch pornography
Unaweza tazamaje filamu ya ngono
and say that I have God?
Unasema nina Mungu ndani yangu.
Do not lead me into temptation.
Usiniongoze katika majaribu.
And you are the one who advise yourself, go and watch pornography.
Wewe mwenyewe unajihimiza mwenyewe ukaone filamu za ngono.
And then the pornography started influencing your minds.
Unaona sasa ngono inaanza koroga akili zako.
God began to tell you that you don't belong there.
Mungu anaanza kukwambia wewe sio pale.
Can you switch from there?
Tafadhali ondoka mahali hapo.
But the pornography spirit told you, just watch for today.
Lakini roho ya filamu ya ngono, ona tu kwa siku ya leo.
Just for now.
Ni kwa leo tu peke yake.
The temptation, they come to you.
Majaribu yanakukujia wewe.
But God is with you.
Lakini Mungu yuko pamoja nawe.
He will make you to decide.
Atawafanya wewe uamue.
Now the temptation have come.
Majaribu yamekuja.
What are you supposed to do?
Unapaswa kufanya nini?
The Bible says God has given us power through the word of God.
Biblia inasema Bwana ametupa nguvu kupitia neno lake.
If you have the Holy Spirit, you have the power of God.
Kama una Roho Mtakatifu, wewe una nguvu za Mungu.
It appears where the Bible says, curse the devil
Inakwambia mahali mkemee shetani sababu ya nguvu ulizo nazo, na yeye shetani atakimbia.
because of the power you are having, and he shall flee. He comes, but you are told to curse him.
Anakuja ndio, lakini mwambie mkemee.
Curse him, he shall flee away.
Mkemee naye atakimbia.
Now, in verse 5, it says,
Mstari wa 5 wanasema, akawaambia,
and he said to them, which of you shall have a friend and go to him at midnight and say to him, friend, lend me 3 loaves, for a friend of mine has come to me on his journey, and have nothing to set before him? And he will answer from within a day, "Do not trouble me. The door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot rise and give you. I cannot rise and give you." Hiyo ni swali ambayo Yesu anauliza.
The question that Jesus is asking.
Now, Jesus is telling the disciples,
Yesu anawaambia wanafunzi, kama wewe una rafiki
if you have a friend, and if a friend visits you, and you have a friend with a shop,
na huyo rafiki amekutembelea, na wewe una rafiki ambapo ana duka, rafiki yako amekutembelea usiku,
when he visits you at night, you have nothing to put on the table.
hauna chochote cha kumwekea pale mezani, hauna cha kitu cha kuandalia rafiki yako.
You have nothing to prepare for your friend. And then you realize, I have a friend with a shop.
Unagundua nina rafiki ana duka,
Goes to that friend and asks the friend,
unaenda kwa rafiki wa duka unamuuliza,
"Please, I have received a visitor.
tafadhali nimepokea mgeni usiku huu, sina cha kumpatia pale mezani, unaweza nipatia mikate mitatu?
I have nothing to put on the table. Can you give me 3 loaves of bread?" He cannot give you.
Yeye hawezi kupa, atakwambia hapana, mimi nimelala.
He will tell you that I'm asleep. If you ask and he tells you I am asleep,
Utakapomuomba na kuambia nimelala, ukiamua kuenda kwa nyumba, wewe utajiaibisha mwenyewe,
if you decide to go back, you will shame yourself. Because your friend will not have anything to eat.
manake mgeni wako hata kuweza kuja kula.
But here in verse 8, he says, Jesus says this, I say to you,
Mstari mwingine unasema, Yesu anasema nawaambieni,
though he will rise up, he will rise and give him,
ingawaje atainuka na kumpatia, sababu yeye ni rafiki yake,
because he is his friend, yet because of persistence,
sababu ya kufululiza na kumsumbua,
he will arise and give him as many as he needs.
atainuka na mpatie mkate mingi bila atakavyo.
What is our revelation there?
Je, ufunuo ni nini hapa?
Jesus is speaking about the prayers and is giving us a parable of two friends here.
Yesu anazungumzia kuhusu maombi. Anatupatia mfumo wa marafiki wawili.
One visits another, and another is a shopkeeper.
Yule anatembelea mwingine na mwingine ana duka.
Now when he goes to another, to a shopkeeper, and asks for something for his visitor,
Anapoenda kwa yule aliye na duka, anaomba mkate kwa sababu ya rafiki yake.
it will not be easily given because it is now late.
Hata mpatie kwa maana ni usiku.
He will tell them that it is already late.
Mwenye duka atamwambia sasa ni usiku, sitakupatia wewe.
I will not give it to you. But through persistence, through disturbing that man,
Lakini kwa kufululiza na kusumbua, kusumbua mwenye duka zaidi,
he is not only giving him because he wants to give him,
ampatie sababu anataka kumpatia, sababu anajua nisipompatia huyu mtu mkate hata niruhusu nipate amani.
but because he knows, if I don't give this person, he will not allow me have peace. So let me give him so that he can allow me have a sleep, because tomorrow I want to wake up in the morning.
Wacha nimpatie mkate aniondoke nipate amani, sababu kesho ndio kuamka mapema, sababu ya kufululiza.
It's through persistency. That is why we need to have a prayer of persistency.
Tuombe maombi ya kufululiza, maombi ya kufululiza, fululiza kwa maombi, maana tunahitaji kitu.
The prayer of persistency. We persist in prayer because we need something. There's also a scripture that says that there was one king who was not afraid of God, who did not respect God, nor anybody.
Kuna andiko pia linasema kulikuwa na mfalme mmoja ambapo hakumuogopa Mungu, hakumheshimu Mungu wala mtu yeyote.
It came one woman, a widow.
Ilifika mwanamke mmoja ambapo alikuwa mjane,
He sat by the door each and every day.
alienda kwa lango la mfalme kila siku.
He was demanding his right from the king.
Alikuwa anaweka shamba lake kutoka kwa mfalme.
But the king could pass that woman and goes inside.
Mfalme angemwacha yule mwanamke na aingie nyumbani.
The situation was very frustrating.
Hiyo hali ilikuwa ya kuchangamua zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
The woman sat at the door.
Yule mwanamke katika lango la mfalme, wakati mfalme angepita,
Why the king could pass, he could see the woman at the door.
angeona mwanamke mlangoni, labda angemzungumzia, angeona pale walinzi, je, mwanamke ni nini?
Maybe he could not speak with the woman, but he could watch the watch guard. What is wrong with this woman? And he could be told that she has come here for you to help her.
Na angeambiwa amekuja umsaidie.
And the king could tell the person, can you tell her to get out of here?
Yule mfalme angemwambia yule mtu, ambia huyu mwanamke aniondoke.
The woman could go and she will still come back.
Yule mwanamke angeenda na angekuja tena kesho.
She persisted until one day the king said, this woman is disturbing me.
Alifululiza hadi wakati mmoja mfalme akasema, huyu mwanamke amenisumbua, huyu mwanamke amenisumbua hapa kila wakati, wacha nimpatie ila aniondokee.
This woman is disgusting me. She's sitting here all the time. Let me give her so that she can give me rest. The king did not give the woman the right simply because she was asking.
Yule mfalme hakumpatia yule mwanamke lile shamba sababu alikuwa anaomba.
He gave her because the woman had sat there for many days.
Alimpatia haki yake Maanake yule mwanamke alikuwa langoni la mfalme kwa miaka mingi.
So the king feared embarrassment.
Yule mfalme aliogopa aibu.
That is why he ordered the woman to be attended to.
Ndio kwa maana akaamrisha yule mwanamke ashughulikiwe.
What do we receive here?
Je, tunapokea nini hapa?
This one is teaching us in the spirit that there are some things when you pray today, it will not happen at the same time.
Inatufunza katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo mengine ukiombea leo haitatendeka hiyo wakati.
There are some things will take months.
Mambo mengine itachukua miezi, mengine ni miaka, mengine ilikuwa miaka 10 ndiposa itimie.
There are some things will take years. There are some things will take decades for it to be fulfilled. But don't quit from there.
Wewe usikimbie pale, hapo ndipo makusanyiko yako.
That is the place of your meeting. At the point of our meeting with God.
Hapo unakutana na Mungu.
Don't quit from there.
Wewe usitoroke, usitoroke wokovu.
Don't quit from salvation. This is our point of our meeting with our God.
Hapo unakutana na Mungu, pamoja na Mungu, kufululiza.
Persistency. If he did not do yesterday, if he didn't do it today, if he don't do it tomorrow, continue the other day until he attends to your case.
Hakutenda jana, atatenda leo, asipotenda kesho, endelea tena hadi wakati Mungu asikilize kesi yako.
Hallelujah. This man was attended to
Huyu mtu alishughulikiwa
simply because he persisted.
sababu alifululiza.
Oh, he said, no, I am asleep.
Akasema hapana, nimelala wanangu.
But he said, please, please remember you are my friend.
Akamwambia tafadhali, kumbuka wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali, tumekuwa pamoja, tafadhali.
Please, we have come from far. We share together. Please. And the other one could say no.
Mwingine angesema hapana, na yule angepuliza tafadhali, tafadhali, nimeenda nimelala.
And this one could persist. Please, please. Go, I am asleep. But this one could say, please, my friend, remember how I helped you, how we shared in time of trouble.
Angemwambia tafadhali, rafiki yangu, kumbuka vile nilikusaidia na vile tulikuwa pamoja, tafadhali.
Please. He could say, no, me and my children, we are asleep.
Akasema hapana, mimi na watoto wangu tumelala.
But this one could say, I will not come out of this door.
Huyu angesema hapana, hapana, sitatoka mlangoni, nitalala hapa, maanake naogopa aibu.
I will sleep here because I fear shame. What will I tell my visitor? And I've already told my visitor, I am going to bring a bread.
Nitaambiaje mgeni wakati nimeambia mgeni naenda kuleta mkate, nikienda bila mkate nitamwambia nini mgeni?
If I go back without the bread, what will I tell my visitor? What will I tell my sister?
Nitamwambia dadangu aje, tafadhali, tafadhali.
Please, please. He could say no.
Kama hapana, huyu angesema tafadhali.
This one will say please. For some hours.
Muda ulipita, akagundua nisipopatia huyu mtu mkate atakaye usiku kucha hapa.
He realizes, if I don't give this man, he'll spend the entire night here. Oh my God.
Oh Mungu wangu,
That is how we're supposed to be as Christians.
hivyo inabidi kama Wakristo
Do not quit from the presence of God before the Lord attends to your case.
usitoke katika uwepo wa Mungu kabla Bwana kushughulikia, kabla Bwana kushughulikia.
Before the Lord attends to you. Seek the presence of the Lord.
Wewe kaa katika uwepo wa Bwana, wewe fululiza katika maombi, wewe msumbue Bwana, fululiza katika maombi, fululiza katika maombi.
Persist in prayers. Disturb the Lord. Persist in prayers. Persist in prayers. Disturb the Lord.
Wewe sumbua Mungu, wewe kutenda, rejea kesho hiyo wakati hapo hapo, mwambie Bwana,
Today you don't do it. Come back tomorrow at the same place and tell the Lord, I insist.
Baba, ninasisitiza, ninaisisitiza Mungu.
I insist. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. So if you quit easily,
Kama wewe unaondokea mambo kwa wepesi,
it will not happen to you.
haitakutendekea.
You see, many people, they come here,
Unaona watu wengi watakuja mahali hapa,
they just need an instant answer.
wanataka majibu ya papo kwa hapo.
Hallelujah.
Haleluya,
God is here.
Mungu yuko mahali hapa.
There are some who comes and they receive the instant answer.
Wengine wanakuja wanapokea uponyaji papo kwa hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't quit
Wewe usikimbie, usikimbie wokovu,
from salvation, because yours is very special.
yako ni ya dhamana zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie hivi,
Hannah was Samuel's mother.
Ana alikuwa ni mama yake Samueli,
She was a co-wife to Peninnah.
yeye alikuwa ni mke mwenza wa Penina.
And Peninnah had kids.
Penina alikuwa na watoto,
But the Lord, Hannah had no kids.
lakini Ana hakuwa na mtoto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hannah had no kids.
Ana hakukuwa na mtoto.
So whenever Peninnah could come, she could speak some evil, embarrassing words to Peninnah, to Hannah,
Penina angekuja angekejeli Ana na kunena maneno yasiyofaa, sababu alikuwa ni tasa.
because she's barren. But she had no kids.
Ana hakukuwa na mtoto wote.
But Peninnah had many kids.
Penina alikuwa na watoto wengi, lakini kumbuka Biblia inatuambia
But remember, the Bible tells us that husband to Hannah, she loved Hannah more than Peninnah.
yule mume wa Ana alipenda Ana kushinda Penina.
He could stand beside Hannah
Angesimama kando ya Ana
When they offered the sacrifice,
Walipotoa sadaka na dhabihu zao,
the Bible says Hannah had no children,
Biblia inasema Ana hakukuwa na watoto,
but she could be given a double portion of what he gave to Peninnah.
angepewa sehemu mbili kile ambacho Penina alikuwa amepokea.
He showed love to his wife Anna.
Alipenda mke wake Ana zaidi,
He stayed together with Anna.
aliketi pamoja na Ana
All the time Anna could pray, she could cry and not to eat.
wakati wote. Ana angeomba, Ana angelia mbele za Bwana na hata kose kukula, lakini Ana alifululiza.
But she persisted. They went together to offer sacrifice.
Walienda pamoja kutoa sadaka zao.
And when they were there,
Walipokuwa mahali pale,
Anna remained there.
Ana akasalia pale madhabahuni, akaanza kuzungumza mambo yasiyoeleweka,
She started murmuring. No words are not coming, but she was speaking.
maneno ya kukuwa yanaeleweka, lakini alikuwa ananena na Bwana.
She was connected in the heart
Ana aliunganika pale ndani katika maombi.
into prayers. She was crying to the Lord because of her afflictions,
Ana alikuwa anamlia Bwana sababu ya mateso yake, sababu ya utasa wake.
because of her barrenness. It has many years.
Kwa miaka mingi, imechukua miaka.
It has taken years. And remember, the funny thing is that when you read that Bible very well,
Pia kumbuka, cha kushangaza ni kwamba unaposoma Biblia nzuri sana, inatuambia
it tells us that God had locked her womb.
Mungu ndio alikuwa amefunga tumbo la Ana.
Why is it that God is the one who locked Anna's womb?
Je, mbona Mungu akafunga tumbo ya Ana?
Hallelujah.
Haleluya.
God locked Anna's womb.
Andiko linasema Mungu alifunga tumbo la Ana,
And Anna was committed to God.
na yule Ana alijituma kwa Mungu zaidi, angetoa sadaka zake zaidi na zaidi, lakini tumbo lake lilikuwa limefungwa.
She could offer sacrifices to God. But her womb were closed. But the Bible says there is something that God wanted us to understand this generation.
Lakini pia Biblia inatuambia kuna kitu Mungu anataka tuone kwa hiki kizazi.
This is the readings of the Lord.
Hii ni kuisomea usomi wa neno la Mungu.
Hallelujah. It is the word of God.
Haleluya. Hili ni neno la Mungu.
God is the giver.
Mungu ndiye anapeana,
And they went to give sacrifice to God.
na walienda kumtolea Mungu dhabihu.
She was devoted to God.
Yeye alijituma kwa Mungu, lakini Mungu alikuwa amefunga tumbo la Ana.
But God had closed her womb. Why?
Kwa nini?
Some things might happen to you.
Mambo mengine yanaweza kutendekea, si ati Mungu anakuchukia,
It is not that God hates you, but it is for the glory and honor of the Lord.
sababu ya utukufu wa jina lake.
The Lord wants to glorify himself in that weakness of yours.
Mungu anataka ajitukuze kwa udhaifu wako.
Do you know what happened?
Je, unajua nini kilitendeka?
When she murmured to God,
Yeye alipolalama mbele za Mungu, haleluya, Ana akalalamika mbele za Mungu kwa uchungu zaidi ndani ya moyo wake,
hallelujah, she complained to God bitterly in her spirit. In bitterness, she complained to God.
kwa uchungu akalalamika mbele za Mungu.
Why am I going through this shame?
Je, mbona napitia hii aibu?
God, remember me and take away the shame.
Mungu nikumbuke, niondolee hii aibu.
Lord, remember me and carry away the shame.
Baba nikumbuke, ondoa hii aibu.
Oh my God.